Mimi siwezi acha wanabunge hivyo, lazima niwaonje kidogo. Niwaonje kidogo wanabunge. Wanabunge, kazi mzuri mnafanya. Sawa sawa, nimeonja wanabunge na nashukuru mzuri sana kazi ambayo wanabunge wanafanya. Ashio leni. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, tumekuja jioni ya leo, angalia hii kikao ya bunge la wananchi vile tunaenda kukaa kuzungumza. Baba, wacha tuzungumze maneno ya kuleta amani, mambo ya kujenga familia, mambo ya kujenga nchi yetu ya Kenya. Pia tuombee wale viongozi ambayo wako kule wakiendelea kushughulika kujenga nchi yetu ya Kenya. Baba, nakushukuru pia sababu ya nchi yetu jirani Tanzania. Baba, ukapate kurudisha amani na ukapate kurudisha upendo katika hiyo nchi ya Tanzania. Pia naombea wale viongozi wetu ambayo wako kule labda kuhakikisha kuwa amani imerudi, na pia naombea nchi yetu na polisi na wanajeshi, na pia naombea wale ambao washika usukani kule majini. Baba, nashukuru na nashukuru Baba kwa sababu ya hao wanabunge wote, ukapate kuwabariki ambao hawajafika, ukapate kufika kwa amani. Sina mengi, hiyo namuomba Baba ukapate kufika kwako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Kwa jina la Baba. Mambo nilikuwa nataka kuzungumzia, kwanza nilikuwa nataka kuzungumzia mambo ya kura registration ambayo inaendelea. Kuna watu ambaye kwa saa hii mpaka saa hii ambaye we unajua mpaka jirani yako, kuna wengi wao unapata hawajashika kura. Mimi nilikuwa naomba sisi kama wanabunge tu mobilize watu washike kura ili itakapofika 2027 sisi ndio tutasimama na msimamo wetu. Unajua hakunanga kitu mbaya, kitu inauma sana. Unapata mtu anasema hao viongozi ni wabaya ama sisi ni watu wa two term, sisi ni watu wa one term, na unapata hajashika kura, si ndio kweli? Sasa mimi kitu nilikuwa naomba sisi wenyewe tujimobilize na tuhakikishe kuwa wale wananchi ambaye wako karibu na sisi tumehakikisha wameshika kura. Ndio maana mnaona mimi nikipita kila mahali nanyorosha watu waende washike kura. Hiyo nafanya kupitia kufanya comedy ili kuhakikisha wananchi wamepata ile information, kura ni ya maana. Ukishika kura, hata ule mbunge, ule MCA, ule governor ambao unataka kwa kaunti yako, ni wewe mwenyewe utamchagua na hiyo kura yako, si ni kweli? Kitu ingine ya pili, nilikuwa nataka kuongelelea mambo ya serikali ambayo iko saa hii. Serikali ambayo iko saa hii, kwa ukweli mimi nikiangalia hii serikali kuna mahali inaenda. Kwa nini nimesema hivyo? Hii serikali hakuna mahali inaenda. Kwa sababu naona hakuna mtu atatoa hii serikali. Hii serikali tu itabaki hapo hapo mahali iko. Hivyo kumaanisha hakuna mahali inaenda. Tukiongelelea by election, nataka kuguzia by election ya Kasipul. Kasipul tukiangalia tuna jamaa anaitwa Otete na ule Were Junior. Otete nimeona huko kwa ground, mimi nilikuwa huko last week part 1. Personally nilikuwa kwa kampeni yake. Nilikuwa natembea kwa road show zake. Ule jamaa kwa ground ameshika vibaya sana. Hata kama mseme ODM ODM huko naona ile chungwa ni kama wadudu wameingia ndani wamekula hiyo machungwa. Kumaanisha Otete imefunika wale jamaa wa Kasipul vizuri. Na msipochunga vizuri, huyo jamaa Otete anabeba hiyo kiti asubuhi na mapema kabla ya saa 11 asubuhi. Sasa mimi sina mengi, ni hiyo tu nimekuja kuongelea wanabunge.
Angalia huku Wero.
Ni hiyo tu nimekuja kuongelea wanabunge, na siwezi wawache hivyo wanabunge. Lazima niwaachie salamu na niwaachie ile kitu kidogo. Cameraman, mnaweza mulika na mshike hii mic nisalimie wanabunge. Mimi siwezi acha wanabunge hivyo, lazima niwaonje kidogo. Niwaonje kidogo wanabunge. Wanabunge, kazi mzuri mnafanya. Sawa sawa, nimeonja wanabunge na nashukuru mzuri sana kazi ambayo wanabunge wanafanya. Ashio leni.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Asanteni.
Asante, asante sana. Karibuni wageni, mnaweza kaa. So because of time, hatutaenda kwa debate. Na karibuni wageni, kama wewe ni mgeni hapa, hapa ni Jacaranda, Bunge la Mwananchi. Hapa tunapea kila mtu freedom ya kuongea. Unaweza ongea ile kitu unataka. The only thing haturuhusu hapa na usitusi baba. Unaweza tusi mtu mwenye unataka. Subaru ikisimama hapa ikikuchukua, sisi hatutakuwa. Utaenda tu peke yako, but as long as umeheshimu baba. Na sasa hii tunaheshimu hata Ruto because tuliachwa kwa broad based government, wale watu wa two term. Hapa tuko na watu wa one term. Sababu hii ni bunge, hii ni bunge na kila mtu ako na haki yake, si ndio? Si tuko na watu wa one term na si tuko na watu wa two term, na kila mtu ako na haki ya kuongea ile kitu anataka, as long as usiabuse mu, especially Raila Amolo Odinga, si ndio? Na Mwenyezi Mungu. Ya watu wengine unaweza fanya vile unataka. Subaru ikikujia hapa sisi hatutakuwa hapo, si ndio? So karibu wageni, na because of time mimi nitashukuru tu mgeni Jaoko. Mimi nilimjua 2017 akiongoza ile timu ya watu wa CORD, mnakumbuka timu ya vijana na baba ile ilikuwa nasema CORD. Hapo ndio sisi wengi tulimjulia na aliongoza vizuri sana, si mnakumbuka? So kama mgeni, sisi tunajua kukaribisha hapo wageni, but kila mtu ako na opinion yake, hatuwezi mpinga. So nitapea tu watu watatu wa bunge wamkaribishe mgeni. Mtu wa kwanza atakuwa Attorney General. Jambo tu mbili.
Asante sana. Jacaranda oye! Jacaranda oye! Musikae kama maziwa lala. Jacaranda oye! Very good. Mimi kwa majina naitwa Joseph Asamba, kawaida Attorney General Bunge la Mwananchi Kenya. Wageni wetu siku ya leo tunawakaribisha na tuko na furaha hapa Jacaranda. Sisi huwa tunakaribisha wageni, na nimekuwa na furaha sana kwa mara ya kwanza kukutana na Jaoko Oburu ambaye kutoka 2017 hadi wakati wa leo ndio nimemuona akifika hapa. Karibu sana, na isikuwe tu ni kwamba leo ndio umetutembelea, bali tunakuanga hapa kila siku unless mvua imenyesha itufukuze, lakini sisi tunakuanga hapa daily. Unaweza tutembelea tena na tena. Sisi tunasema ya kwamba karibuni sana Jacaranda, eneo ambalo ni mzuri kabisa, sio la kuonea tu kwa TV, lakini unaona mazingira yetu ni mzuri na watu ni watulivu, wenye ni watulivu hivyo. Kwa hivyo karibu sana, asanteni.
Asante sana Mr. Speaker na wageni wetu wote. Mi kwa majina naitwa Kennedy Songa Songa na mi ndio opposition leader ya hii bunge, na because Mr. Speaker amesema we are in democracy, unaweza sema two term ama one term, lakini mimi nasemanga tu one term. But Mr. Speaker, nimeona ndugu yangu ako hapa, lakini ndugu yangu mimi kitu naweza omba ni moja. Ukitoka hapa ndugu yangu, uchukue hata kijana moja tu hivi andikwe kazi. Hiyo ndiyo kitu naomba. Akitoka tu moja tu, hata si wawili ndugu yangu, moja tu. Sasa hata yeye pia akiweka chakula juu ya meza anaweka na jina yako. Sasa ukirudi next tunasema Songa, nilifanya vile nilikuwa nataka. Sasa nikubisi na hiyo kura yako, lakini najua kuna future na all in all everything will be okay. Asanteni, asanteni.
Asante. Unapiga makofi. Haina shida. Hiyo ndio vizuri, hiyo ndio utamu ya bunge. So next, because of time, Sam, CJ yuko karibu. Oh.
Asante sana Bwana Spika, kwa wageni wetu, kila mtu hapa ndani ya bunge. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Sasa leo nataka kusema hii mambo yetu ya bunge la mwananchi kidogo tu, alafu Bwana Spika utakuwa unaendelea. Mmejua nikisema bunge la mwananchi mnajibu aje? Bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi. Leo mnaona viongozi wamefika hapa, na sisi kama wanabunge tumesikilizana vizuri na tuko hapa kwa leo, na tutasikiza kiongozi kitu atasema. Huyu ni kiongozi mwenye anatoka kwa ofisi ya rais, si kiongozi rejareja. So utasikia mambo vile mambo inapangwa hapa nchini, na tutahakikisha kwamba hata sisi watu wa bunge la Jacaranda tutakuwa tunaingia kwa hiyo system na tunahakikisha kwamba kila kitu inaendelea sambamba. So Bwana Spika, asante sana kwa kunipatia nafasi na karibu kiongozi, karibu sana.